Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kuna kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ambapo watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia. Hii bwana sio nyingine bali ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameonyesha jeuri ya pesa. Hii ni kwa mara ya kwanza. Tunafahamu kwamba kuna vitu vingi sana vya designer clothes kama vile watu wanavaa mabegi, wanavaa nguo, mabegi, viatu, mikanda, pochi na vitu vingine kama hivyo kutoka Louis Vuitton, kutoka vitu kama vile Gucci na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kuna vitu vingine kama vile bling ambazo watu wananuaga cheni kutoka kule Marekani za gharama sana za almasi kutoka katika moja kati ya brand kubwa kama vile Icebox, Johnny Dang na watu wengine kibao. Kuna magari ya thamani ambayo pia wasanii wanatumia kuonyesha ufahari au kiwango cha pesa walichokuwa nazo, ma Rolls Royce, Bugatti, Lamborghini, ma Cadillac kama haya, na pia vile vile bila kusahau gari kama vile Maserati na nyingine kibao. Lakini kuna game nyingine kabisa ya bling ambayo ni upande wa saa. Watu wanavaa Rolex, wanavaa EP, wanavaa Philippe Patek, lakini kuna mbabe wa hizi saa zote ambayo anafahamika kwa jina la Richard Mille. Richard Mille ni baadhi ya saa ambazo ukiziona unaweza ukaona kama vile ni maboya boya hivi, yana mikanda ya plastiki, lakini zile saa huaga zinauzwa mpaka $1 million. Yani inamaanisha kwamba huaga zina thamani kubwa, zinaweza zikafika mpaka bilioni 2 za Kitanzania. Hiyo ni saa moja tu ya mkononi. So Richard Mille ni moja kati ya saa ambazo zinaanzia kuanzia kwenye 300,000 hivi dola mpaka milioni. Sasa Harmonize ameonekana akiwa amevaa moja kati ya saa hizo Richard Mille nyekundu. Kwa hivyo basi, iwapo kama Harmonize amevaa saa ya Richard Mille original, basi thamani yake tumegoogle hapa na tumejua kwamba hii hapa bwana ni 9.94 milimita, na upana wake ni 44.5 milimita, ni red and white carbon fiber, na pia vile vile ngoma hii saa bwana ina ni water resistance na vitu vingine kama hivyo, ni mechanic, yani haitumii betri, inajichaji yenyewe, na ni saa ambayo price yake sasa ni takriban ya dola 567,450 za Kimarekani. Inamaanisha kwamba hii saa Richard Mille ambayo model yake inaitwa RM3502 Automatic Rifle Nadal. Hii saa bwana gharama yake ni dola za Kimarekani 567,450. So hiyo ndo bei ambao kwa kibongobongo hii hapa inagonga mpaka 1 billion. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Watu wamehisi kwamba iwapo kama Harmonize amevaa saa ambayo ni original, yani Richard Mille yenyewe, maana hapa amevaa saa mbili. Huku upande wa pili kuna Rolex iced out na huku upande wa kulia amevaa hiyo Richard Mille nyekundu. So kama ni yenyewe basi hii saa ina thamani ya zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania, inamaanisha kwamba dola za Kimarekani 567,450. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section na pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Je, unahisi kwamba Harmonize amevaa original au fake? Weka maoni yako, tutasoma. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.